Mzize Clement. Mzize! Attention please.
Karibu sana.
Mzima zatoka siku ile.
Tunashukuru Mungu. Salama kabisa. Tajiri jana kaonekana John.
Nashukuru Mungu.
Na ulikuwa ukimlingania wiki nyuma, wiki mbili kabla nyuma hapo.
Mimi kwa upande wa tajiri sababu kasema yale pasema mimi na karudia tena kuanzia 2017 18 mpaka 25 timu kashikilia yeye, katumia bilioni 87.
Lakini John wanasema msimkumbatie sana tajiri, ana maovu yake pia, kwa sababu hakusema anachoingiza kupitia Simba, bali amesema tu anachokitoa kupitia Simba,
Kama lipi?
Faida anazozipata yeye kama mwekezaji.
Sio lazima kuambia faida. Yeye anachokijalia anachokitoa, watu wasema pesa hatoi, sinema katoka zawani. Wakina Shabani wanasema wao pesa hatoi, wachezaji na mshahara. Ndio jana kazungumza hadharani saa 4 usiku, kasema natoa pesa nawapa.
Kwa nini asivunje uongozi basi kama unamwangusha?
Uongozi ni kuvunja, sio yeye. Sisi ndo kumtoa Mangungu, sio sisi, sio yeye. Ni sisi upande wa wanachama tuandamane tumtoe Mangungu. Akisio yeye, yeye hawezi kuingia kwenye uongozi.
Kwa tajiri
Yeye atavunja kwenye bodi yake. Anaweza kavunja.
Tajiri kawapa mwanga ya kwamba kwenye upande wenu kuna shida.
Sasa kumbe ni yeye anasema sisi ya ukweli. Nendeni kwa Shabani kamuulizeni Shabani. Kamuulizeni Shabani. Najua utaenda kwa mpira pesa, kamuulize Shabani. Jana Mo kazungumza atoi pesa. Kasema anatoa pesa, inakwenda wapi?
Lakini kaja na maneno tu. Hakuja na vithibitisho.
Maneno wapi? Maneno wapi? Kasema hadharani.
Wengine wanasema tajiri kazoea, hata msimu uliopita alikuja akatuambia hivi hivi.
Kwani msimu wote kwani akusajili? Sasa sajili msimu unaisha.
Kwa nini wachezaji wanaondoka sasa?
Kama Valentino kama kuna mwenyewe apate nafasi ila itaonyesha timu Burkina Faso.
John, wenzio wamesema tunajenga timu aidha tunabomoa timu kwa sababu wachezaji wengi wanaendelea kupewa thank you.
Nimekwambia hivi, timu Simba ijengwi. Timu ya Simba ina miaka 89.
Kwa sasa hivi mnasajili msimu mmoja, mwisho msimu mnaacha.
Sisi tunasajili. Hajaachwa yule, kaomba mwenyewe Valentino Nouma kuondoka ili apate changamoto kucheza national team ya Burkina Faso.
Wakati huo Mohamed Hussein anahusishwa na Young Africans.
Si kwa huru bwana. Si mchezaji huru. Teketa 30 mwezi wa 6 kama mkataba wake yuko huru.
Inavyosemekana viongozi wanachungulia kumpa milioni 200 na
Sawa, wana haki, wana haki. Si mchezaji kwa huru, wana haki. Ukamchukua mwacha aende. Mchezaji hajazoea kucheza Simba. Mchezaji ni mwajiriwa, atacheza Simba, atacheza Yanga, atacheza Azam au Singida.
Mmekubali kumwachia Mohamed Hussein?
Nimekwambia hivi. Simba jamani, kamaliza mkataba wake. Yeye akiona transfer fee ya Simba nimewekea haimtoshi. Kama mkono kwa heri.
Bado hamjampata mbadala wake.
Nimekwambia hivi, ndugu mwandishi habari, usirudishe nyuma, nikwambia hivi, nisirudie tena. Mohamed Hussein kamaliza mkataba wake. Hajakaa kuchezea Simba peke yake. Kuna timu ziko nyingi. Kuna Simba, kuna Yanga, kuna Azam, kuna Kosi na kadhalika timu zingine.
Tajiri, kitu ambacho watu wengi wamekwenda kuhoji maswali alipozungumza kwamba bilioni 22 amelizitoa kama ziada pale ambapo Simba ilipata mahitaji ya dharura. Swala hili lina ukweli ndani yake.
Ina ukweli. Ina ukweli. Sisi tunaona. Kwa mpaka sasa hivi timu inashikilia nani mpaka sasa hivi? Simo mshahara. Sababu mtu mwingine kutoka pembeni Mo alipi mshahara. Si kweli, ushahidi hawana.
Pesa huwa anampa nani sasa?
Yeye anakabidhi kwa uongozi wa klabu.
Kwa nini hakuwaweka wazi basi wanaomwangusha?
Yeye kazungumza kama yeye. Abidi mwenyekiti atoke akanushe Mo pesa hatoi. Asipokanusha basi.
Kwa nini anaendelea kutoa pesa huku akiona kwamba uongozi ulioko unaendelea na mambo ya upigaji kana kwamba wachezaji wanaokuja hawana quality ya kiushindani?
Ukwaliti gani sasa kama upi? Ukwaliti kama ushindani. Wachezaji sio wa Simba finali. Sio wachezaji hao. Miezi miwili tu siku 60 Simba cheza finali na Sebelekane Zanzibar. Bingwa ni mmoja tu. Lakini wachezaji hao wamefusha Simba finali. Useme sio quality. Aone quality mbona wanaonyesha makundi.
Wamefika finali pia.
Kwani Simba kazungumza jana timu ya kwanza Tanzania kucheza finali mbili, 95 na 2025 Simba kacheza finali ya kafu mara mbili. Ndio timu ya kwanza Simba 93 na 2025. Juzi tu hata miezi mitatu hakuna.
Haijafika.
Wakati bado mnaendelea kuzozana, mnajibiana kwamba tajiri katoa pesa, tajiri hajatoa pesa, wamepita na Musa Barakonte ambaye mlihusishwa kumhitaji.
Unaona kama Simba panamhitaji? Simba na ndio habari.
Fadlu Davids
Hakuna bwana, unamsikia Fadlu, nyosha clip yake.
aliutaka uongozi.
Hayo Simba shasajili. Simba kama tati Simba shasajili siku nyingi. Na nyinyi kuyapata ya usajili wa Simba mpaka utamsikia media katangaza ndio nyewe watumia mtandaoni.
Usajili wenu ni kimya kimya kama tarehe 25.
Sawa, si ndio usajili ulivyo? Ndio usajili. Watu wanakaa vikao wanasajili wakiwa pembeni. Wanakaa vikao huko wanasajili wakiwa pembeni.
Kwa usajili ni siri.
Sasa kwani zamani tayari bado? Si bado. Kipi cha kuweka hadharani? Utaona kuna Simba, utaona kuna Simba, utaona kuna Simba, utaona kuna Simba Day. Utaona kuna Simba Day utaona.
Mnajivunia na uongozi uliopo kwenye kamati ya usajili akiwemo Salim Abdalla Try Again, kwa sababu wanafanya kuhamishwa tu, anasogezwa hapa anarudishwa hapa ili kubadilisha upepo.
Kwani ile miaka mitatu mwenyekiti sikopo yeye, mwenyekiti wa bodi Ni Try Again.
Alikuwa ni yeye.
Tukamkosa Lida Ucho, tukamkosa Pacome, tukamkosa Aziz Ki, tukamkosa Yao Kouassi. Unaona? Tukamkosa na Mdasi.
Sasa amerudi.
Ndio maana Mdasi akitoa sheni gani anampigia simu. Nakupigia simu Try Again. Try Again ana shida Try Again. Try Again na uongozi wa Simba una shida. Shida sio mwekezaji.
Kwa hiyo Staili ya kushangilia Mudathiri huwa inakwenda kwa Try Again.
pesa anatoa. Na kupigia simu ndio maana mtosha ni gadi. Maana anamuumua. Wewe mchezaji wa nani anakushinda mchezaji wa nani? Anakushinda. Mpaka ya Okwasi Samina na Shomari Kapombe. Si kweli.
Mwekezaji wenu ambao hivi sasa mnatoka na kukinga kifua ndiye amemrudisha kwenye kamati ya usajili.
Ndio maana nakwambia hivi, na pesa anasimamia mwenyewe. Usajili lazima kuna ule scout anamtoa mchezaji anasajili mwenyewe, kama hivyo msajili Musa Kamara na Elia Mpanzu na Christian Ateba.
Lakini Kumbuka msimu uliopita mlisema tajiri amerudi, alaumiwe nani sasa?
kamsajili Mo. Sasa hivi scout kuna Yesi ni mwenyekiti wa bodi. Si kama kamtoa Try Again. Mambo atasimama mwenyewe.
Kamrudisha Try Again pale kwenye kamati ya usajili.
Na ndio maana kama hata kimrudisha, lakini usajili asimamie mwenyewe. Pesa mtu Try Again kama mwanzoni.
Kwa hiyo
Bunda ile B anakaa kwenye briefcase.
Kwa hiyo msimu ujao tusimlaumu Mangungu, tumlaumu mwekezaji sasa.
Nimekwambia hivi. Timu inapofanya vibaya analaumu mwenyekiti wa klabu lazima. Mwenyekiti wa klabu Ni mambo ya kacha.
tunarudi pale pale.
Mwenyekiti mambo ya kacha.
Licha ya Mohamed kurudi, lakini Simba ikifanya vibaya tutarudi pale pale.
Nimekwambia Mo akishasajili anaipa pati yake vizuri, wachezaji mshahara wadai au sikii. Lakini mwenyekiti lazima atalaumiwa. Kwa nini mambo yaendi ya timu nje ya uwanja?
Lakini timu ikifanya vizuri,
Mimi sio timu kufanya vizuri.
Ikifanya vibaya.
Likitokea jambo hata ikifanya vizuri mambo ndani ya kuuza ndani mtoto watoto wana njaa, wewe si baba. Wakiwa na njaa mtoto atamuuliza mama.
Atamuuliza baba.
Kwa nini amuulize baba?
Baba apiki.
Baba apiki. Ili jiko liwake mtoto atakula. Anampigia simu baba, njaa inauma. Babako mama ampigie babako namba yake simu mpigie. Ndio sisi mwenyekiti wetu ndio baba yetu. Upande wa wanachama Isa 51. Inapotokea jambo lote lazima ataulizwa yeye. Sio Mo. Yeye ndio ipo karibu.
Lakini John, timu ikifanya vizuri mnamweka pembeni.
Kama lipi uelewe?
Mnampongeza Mohamed.
Mo ndo halipa mishahara mpaka posho, mambo ya kafu. Lojistiki nzima, kafu nzima. Ni Mo, sio yeye.
Sasa kwa nini pale timu inapofanya vibaya mnamweka pembeni Mohamed analipa mishahara?
Sisi tunalia kufungwa na mtani, inauma. Ili mtani umtambie, umfunge au draw na uchukue kombe. Sasa vyote anachukua mtani wako lazima kuta. Ndio maana sisi tunaitwa Viola. Sasa sisi ya Viola sisi sikataka mwenyewe.
Bonge la dada.
Ni ngumu, ndio maana wanachama na mashabiki wanalia. Kwa nini tufungwe matano mfululizo?
Shida iko wapi?
Ndio kufungwa matano mfululizo. Nje ya uwanja Eris kamzidi Mangungu.
John, nini kifanyike?
Kwenye kacha. Kwenye kacha kazidiwa.
Nini kifanyike sasa John?
Atupisha kae pembeni basi. Kama anashindwa kazi. Atupishe kama kashindwa kazi tunamtuma akae pembeni.
Tajiri amerudi.
Ndio maana kama tajiri iko sahihi Mo. Iko sahihi. Ndio maana jana kazungumza saa 4 usiku ndani ya masaa mawili nzima kazungumza katiririka, katoa yake moyoni.
Sitaki unafiki.
Kwani wachezaji hao walisajiliwa na nani msimu uliopita?
Ndio maana kama hivi kasajili tajiri mwenyewe. Ndio maana hausikii Simba haipekwi kasi wala FIFA.
Kasajili tajiri Sasa kwa nini wanaondoka wengi?
mwenyewe. Ndio maana sio kuondoka ngoma kama za mkataba ngoma.
Wazi wamefeli.
Nimekwambia hivi ngoma kama za mkataba. Sio wamefeli. Ni kama kwani Lukaku acheza Manchester, Lukaku si bora si striker yule. Mbona kafeli Manchester? Si kama Ulaya tumshai kufeli.
Tuko kwenye viunga vya Msimbazi.
Nimekwambia hivi ndio maana kutoa mfano wa Ulaya, mpendo ule ule. Mchezaji kufeli ni jambo la kawaida. Mchezaji kufeli ni jambo la kawaida sana sana. Yaani isikupe hofu hilo.
Ipi imani yenu sasa kwa tajiri juu ya yale aliyozungumza jana na swala la ulizungumza, watu wamecheka sana upande wa pili ya kusema ya kwamba anataka ubingwa wa Afrika kwa maana ya klabu bingwa na kuitaka Simba ikakae pale kileleni aliposimama Al Ahly National.
Si ndio malengo yake? Kwani haja kusema miaka 7 mfululizo huko nyuma alisemaga nataka Simba kufikisha nafasi top 10. Sasa hivi kwa Simba iko nafasi ngapi? Kwa ligi za CAF. Siko nafasi ya 5. Alisema nataka kufikisha Simba top 10 na kweli iko nafasi ya 5. Ndio malengo yake. Akizungumza jambo kaona mbali kuangalia hapa. Ukaangalia hapa hapo kuna kiza. Kaangalia mbali kweli malengo yake yanatimia moyo. Basi yamaliza. Malengo yake yanatimia. Malengo kuchukua kombe la Afrika ni kweli. Kafika fainali kombe la shirikisho, tumpongeza. Uwekezaji wake unatimia. Bado kombe hajachukua. Hajakata tamaa. Ndoto zake kuchukua kombe la Afrika, kabingwa ndoto yake. Na ataweza kweli. Sababu kuvusha Simba nafasi ya 5 wengi za CAF si mchezo bwana. Kashusha watu wangapi? Kashusha watu wengi sana. Katoa timu na lengi za CAF 85 mpaka sasa iko nafasi ya 5.
Joni, shukrani sana na nikutakia usajili mwema. Tutakapokutana hapa mwakani tujue nani tutamtupia shuka.
Asante.
Asante.
Mzize Clement. Mzize! Attention please.